Karibu tena kwenye show ya Cheka Kisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi. Na hii mbele yako ni Tin White, na kukaribisha sana uendelee kuangalia show yetu ya Cheka Kisomi. Mbele yetu tuko na majaji, yuko Chief Jaji Dullvani, tuko na Sasha, lakini pia yuko na Tin White, na ukiwaona wote wamependeza pendeza kwao, wamevalishwa na Pop Fashion, mzee wa masuti. Cheki wazee walivyonyonga namna ile pale. Vyuo vya Dar es Salaam, lakini hivi ni vyuo vya wilaya ya Ilala, vipo kwenye stage hii ya Cheka Kisomi Stand Up Comedy kwa ajili ya kinyang'anyiro hiki kugombea ile nafasi ya kuwa mchekeshaji bora wa Cheka Kisomi. Naomba tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia channel 414 Cheka Plus, kigamuzi cha Azam TV. Yo, Cheka Kisomi.
Katika kuchekesha.
Kwenye kutongoza unazingatia vitu vitatu.
Kwa majina naitwa Collin Raymond, natokea chuo cha CBE. Ni kitu ambacho nakipenda na ni kipaji changu, kwa hiyo nimeamua niwekeze zaidi kwenye kipaji changu, maana kwa sasa hivi vipaji ni fursa. Ndio maana nimeamua nijiwekeze katika kuchekesha.
Kwenye kutongoza unazingatia vitu vitatu: akili, moyo na hela. Kwenye kubeti na kwenye ni hivyo hivyo. Ukiwa unatuliza akili kusuka mkeka, ni kipindi ambacho mwanaume au mtu anayebeti anakuwaga na focus sana, tofauti na vipindi vingine vyote. Na ukiniwekea mimi kubeti na mapenzi, nachagua kubeti.
Collin. Ni aje?
Shwari.
Unajiamini, uko vizuri kwenye hilo?
Ndio.
Pia mpangilio wako wa story uko vizuri.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Nilipomsikia Collin amesema kwamba mapenzi na kubeti, yeye bora kubeti.
Ndio.
Ila unaijua ile meme moja inasema maneno haya sio mageni mjini.
Si mageni jijini. Naifahamu.
Labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maneno ambayo tumeyazoea.
Kwa mgeni jijini. Ndio. Tumeshazoea.
Kwa hiyo stori zako nyingi zilikuwa sio ngeni mjini, kwa wenyeji wa jiji ni stori ambazo tumezizoea.
Bwana Collin, cha kwanza niongee kwa Kiingereza, the first thing,
Ndio. Ndio.
nimemuona madam anaongea anatabasamu kwa mara ya kwanza. Sasa sijajua huo urefu au hiyo rangi.
Aaron Simon Benge, natoka Chuo cha Biashara Tanzania CBE. Role model wangu mwanzo nilikuwa namkubali Senga, kubali Pembe. Kwa nje namkubali Martin Lawrence pamoja na Kevin Hart. Sasa ukute kituoni kuna mtumishi wa Mungu anahubiri neno la Mungu. Hapo ndipo utazidi kuchanganyikiwa zaidi. Utamkuta mtumishi anasema Bwana akanena na Musa, wale wa Fire Akiba ndo tumefika. Sasa unashangaa. Mungu akanena na Musa kuhusu Fire Akiba posta. Hapo penyewe bado hujavurugika vizuri. Sasa kuna namna anazidi kukuweka kwenye mchanganyo. Anakuambia kwamba Mungu akanena na Musa akamwambia vua viatu vyako. Anti unaenda? Anti anaenda wapi? Yaani kuna namna unavurugika zaidi, yani anazidi kukuvuruga kwamba anti na Mungu walikuwa wanaongea au Mungu aliongea na Musa kwamba avue viatu vyake, lakini kuna namna unazidi kuchanganyikiwa. Anti pale anaposema siendi unasikia konda.
Aaron, asante kwa kuja, wasalimie nyumbani.
Naam.
Hivyo hivyo. Do. So mchezo.
Sasa mtu asalimie nyumbani, mimi naongea nini?
Hivyo hivyo.
Okay.
Ruge Joseph, natoka CBE. Kuchekesha kwa sababu kuchekesha ni kitu ambacho mimi binafsi kinanipa furaha na influencers wangu pia wananipa furaha, na nikikaa na watu ambao wanasema dogo na kitu unaweza kufika sehemu fulani, kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye kuchekesha ambao as a serious issue.
Kuna wale wanafunzi wetu wakina Alex, utasikia, lakini teacher, ulipoganya na hiyo nne hapo ndo ulipojichanganya. Hilo swali lilikuwa linaisha, wewe tu mapepe yako. Safi Alex, na ningepiga darasa zima nilijifanyisha. Yaani Alex umeokoa jahazi. Hii nne ndio ilikuwa ya kuzingatia. Nyinyi ningeua. Alex, Mmemsikia Alex? Sasa Alex njoo afanyie wenzio. Alex anatoka analifanya 2x n y linaisha. Likishaisha sasa kuna wale wanafunzi wakina Priska hawaelewi sana, hawana akili kivile, ila ni watu ambao kwenye kunyosha mkono kuuliza maswali hawachoki. Utasikia sasa mimi sijaelewa Alex alipokuwa anafundisha sauti yake ilikuwa ndogo, tunaomba ulirudie wewe. Teacher naye hajaelewa bado, sio mtu anayejua sana. Sasa anachoamua ukifanya yeye, utasikia kwa Alex wakati anafundisha mjamsikiliza. Kwa hiyo nikirudia mimi mtanisikiliza.
Mimi nilichopenda hizo nguo za mabox box hizo. Umependeza hizo.
Mwalimu Manase tuko hivi.
Sio mbaya, sio nzuri, katikati.
Mambo vipi Ruby?
Shukrani.
Kama kawa. Mi kiukweli umenifurahisha. Umenifurahisha tangu unaingia, yani appearance yako inamfanya mtu yani atamani kujua unataka kusema nini. Yani ulivyoingia tu yani unachukua attention, yani kwamba tusubiri tucheke.
Naitwa Chief Kiando, natokea CBE. Tanzania wa kwanza namkubali TX Dula, nina Leonardo na nina Eliud, hao ndo marole model wangu. Bro wangu mimi ulikuwa ukimwomba hela, yeye akitaka kukunyima akwambii kwamba sina. Anakwambia fuatilia, then ukishaniambia cost nitakwambia. Sasa jibu atalo kujibu baada ya kumwambia gharama za kitu unachokitaka ndio utagundua kwamba bro ana hela au hana. Kuna kipindi mimi nimekuja chuo, aliniambia tafuta chumba, ukipata chumba niambie. Basi nilitafuta chumba nikapata. Kupata nikaenda nikamwambia bro nimeshapata chumba, akaniambia hicho chumba shingapi na kipoje? Nikamwambia ni chumba na kina choo ndani. Akaniambia shingapi? Nikamwambia 100,000. Akaniambia dogo, chuo umeenda kusoma au kujisaidia? Nikagundua tu hapa bro ni hana hela. Naitwa Chief Kiando.
Kaka, kuchekesha hujui.
Kwa majina naitwa Calvin Joseph Msigwa, natokea CBE. Chekesha napenda kwa sababu ni passion ya kwangu na pia watu wanaonizunguka wanakiona kitu ndani yangu. Kuna mwana mmoja alikuwa yeye anakaa na girls afu ametulia hivi. Afu labda pale anapita Blaza Tini pale, usikia ila Tini. Yupo na wasichana hapo. Wasichana wanasema, Tini kafanya nini? Ah, achana naye, mimi sipendagi mambo ya nini ya kuongea ongea. Amna, huyu Tini amefanyaje? Hatuchezi na wewe. Anambia, ah, tulia bwana. Mimi mpaka niwaambie kama najikojolea wewe. Baada pale yani unakuta ndio hivyo sasa ashamwaga mchele. Au amepita labda mshikaji mwingine utasikia, nyie muone hivyo hivyo. Tumuone hivyo hivyo. Muone hivyo hivyo. Afu mambo yako wewe unamalizia story basi hapo wanawake sana namwambia, si unajua afu wadada umekaa nao uko kuna max fulani hivi unazipata. Nyie muone hivyo hivyo. Ah, tumuone hivyo hivyo nini? Ah. Na nyie bwana nyie. Mimi siwezi nikamwambia kila kitu. Ah, msimuone hivyo form 4 anakaa na form 1 huko. Afu form 1 tunajua wachafu. Asante.
Shukrani sana. Unaitwa Kevin Joseph Kavi, kiongezea Kavi mkandarasi,
Jina la kazi.
jina la kazi.
La kutafutia riziki.
Mambo yakabadilika, kwa nataka kupiga nini? BA.
Ndio hivyo, lakini ukweli ndo nabaki pale pale nilifeli.
Sasa hivi tena unafuatilia Kavi mchekeshaji.
Plan 3.
Mpangilio wa story nzuri, ila unakuja unapotea.
Nitakuja maziwa.
Mimi naitwa Yohana Jackson Mongoe aka MC Dr. Ngoe au The Rainmaker. Natoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Mimi kama mwanafunzi wa Muhimbili pale, nilivyokuja haikuwa rahisi kwa sababu kwanza shule ambayo nilichaguliwa ilikuwa ni shule ambayo ina mazingira magumu kweli kweli. Picha linaanza, unafika shuleni, kilimo ni kipaumbele kuliko masomo, madarasa yanabomolewa kupisha utanuzi wa mashamba. Lakini pia kwa ajili ya kutunza maeneo ilibidi lijengwe holi moja ambalo lina mashimo mashimo ya vioo. Yaani unaweza ukawa umekaa hapo unajisaidia, alafu ukiangalia pembeni unamuona mwanao kule unamshoa lecturer ameingia darasani, mwalimu ameingia darasani. Kwa hiyo shule ilikuwa na mazingira magumu, nikapata nafasi lakini ya kutoboa kufika Muhimbili. Kufika Muhimbili wanangu walikuwa wananiaminia sana.
Wananikubali mno huyu mshikaji mwanangu ni daktari. Alafu na mimi ninapopenda sifa nishabadilisha username, anajiita daktari bingwa wa upasuaji. Alafu picha anapiga kwenye vituo vya mwendokasi Argentina, Morocco. Wanangu jamaa wiki ya pili ameshapata scholarship yuko Argentina.
Shukrani.
Yes, thank you.
Shukrani sana. We baba, kwanza unavyoongea ninawaza kama kuna buffet nje hapo. We MC na ushazoea hizi audience. Maka unatiririka, kuna wakati nakuona unakuja kwenye shughuli, kuna wakati nakuona uko Deutsche Welle, kuna wakati nakuona yani unazunguka zunguka tu.
Yes.
Una confidence sana mwanangu, ila sasa kwenye vichekesho vyetu kunabidi uongeze sana vitu ili uweze kutuchekesha.
Hujanichekesha ila nimeenjoy.
Thank you.
Naitwa Mike Charles, natokea chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Role model wangu ni comedian wote, yani wanaofanya vizuri na wasiofanya vizuri, kwa sababu najifunza mazuri na mengine na weakness za wengine.
Blaza Tini, nimefurahi leo kukuona. Babangu anakukubali sana, lakini babangu mimi nimeenda shule, sawa? Tulikuwa tunabishana sehemu hii moja tu. Anasema kwa nini Tini nikiangalia picha zake ni nyeusi lakini anajiita Tini White? Sasa leo ndo rahisi nikifika nyumbani nitampigia simu babangu, nitamwambia kweli yule kaka ni mweupe. Blaza hata buku kweli.
Kweli ndugu yangu mimi ni mweupe na nashukuru umekuja umejithibitishia mwenyewe.
Kweli
Yaani hiyo ndo maana ya white yangu. Ushaelewa? Kwa hiyo usitegemee kama kuna mtu yupo hapo nje akishuka ategemee mimi labda nitamwezesha.
sawa.
Mimi ni mweupe. Niseme tu hongera, umekuja na ubunifu wako, lakini umevaa barakoa huku umetoboa kote kote, sasa sijaelewa.
Hii barakoa nani wazazi.
Ni international.
Yaani hapa nikionekana sura, kwa sababu kwenye familia yetu mimi ndo kijana ambaye naaminika sana na wamewekeza hapa kwangu.
Hawataki wewe.
Kwa hiyo wakiniona hivi ndio maana nimekuja na kibegi changu pale, lolote linaweza likatokea.
Kawaida sana.
Michael, inakuwaje?
Sana faza.
Uko poa eh?
Unyama.
Haya bana, nimependa hiyo creativity ya barakoa hapo, inachukua attention yani ya mtu eh. Mtu anasema huyu naye vipi? Sijui unaweza ukatoa au? Kwa hiyo unataka ukifanya kitu ambacho nyumbani hawataki. Sasa sijajua kwa nini umeweka hiyo barakoa, kwa sababu hauna confidence au kwa sababu vipi, lakini confidence naiona ipo.
Confidence ni
Sasa sijajua. Mimi nilikuwa nakuona unaongea speed yani. Kwa mtu ambaye anapenda kusikiliza hivi na kutaka ku catch attention. Unajua sio kila mtu anaweza ku note vitu haraka haraka. Kwa hiyo speed yako kama ilikuwa speed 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 speed, yani mtu huku unaandika kwa hiyo ilikuwa kama fujo fulani, lakini sio mbaya.
Kwa majina naitwa Lawi Emmanuel Peter, natokea Chuo cha Biashara Tanzania CBE. Tanzania tumepata janga hili la kudondoka gorofa Kariakoo. Ila inauma sana, upo kule chini unakuta wanao wamekuposti, alafu wamecomment umetutoka. Alafu ikisindikizwa na ile nyimbo umelala yo baba umelala yo. Nime experience vitu vingi. Ila tofauti ya Dar na Iringa, Dar es Salaam ukisikia kuna mbwa, ile nyumba ina mbwa, huwezi kusogea. Ila Iringa mbwa anaanza kukukimbia wewe kabla ya wewe hata kuwa, yani unakuwa una hata habari naye, kwa sababu mbwa mwenyewe anajua muda wowote naweza nikawa kitoweo hapa.
Lawi, confidence bado kidogo. Story zako unavyozileta pia inaonekana yani mimi sijazielewa.
Lawi, asante kwa kushiriki.
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Gregory Joshua, natokea chuo cha IFM. Kusema ukweli nimechagua kuchekesha kwa sababu ya hela, hakuna namna nyingine. Sijachagua kwa ajili sijui ya kuchekesha watu, sijui wacheke wafurahi, kila mtu atafute sehemu atakayopata furaha yake. Mimi nimechagua kuchekesha kwa sababu ya kupata hela. Nikipata tu hela, mtu yote akisema nakupa hela uache kuchekesha, asubuhi na mapema.
Kuna majina yamekaa kiubunifu ubunifu hivi. Kwa mfano Dullvani. Jamaa alikaa akafikiria, kaona mimi ni shabiki wa Dully Sykes na nampenda Rayvanny, acha nijiite Dullvani.
Tin number, Tin White, same same. And sehemu ambayo unakutana na mpenzi wako kwa mara ya kwanza au mume wako whatever, ile sehemu ndo ina determine aina ya mahusiano yenu au ndoa yenu itakavyokuwa. Unakuta mwanamke analalamika, mi wanaume wanakuchezea, wanakuacha. Mmekutana wapi? Unakuta mmekutana kwa Mkapa, sehemu za michezo. Unategemea ndoa hapo? Ukishampa mchezo anakuacha. Au mwingine unakuta analalamika, oh, sisi wanawake jamani, sisi tunatumiwa kama vyombo vya starehe. Mmekutana wapi? Unakuta mmekutana sehemu za starehe, kitambaa cheupe. Mtu anakutongoza anacheza shimbimbi, kula chuma hicho. Mwingine unakuta analalamika, jamani, mimi kwenye mahusiano yangu, ndoa yangu, yani hakuna furaha, ni vilio na vijonzi, vilio na majonzi. Kumbe mlitumia msiba watu vibaya. Wenzenu wanalia, nyie mnaambiana nakupenda, will die for you. Kwamba mmeona hii huo msiba mmoja hautoshi, mnataka msiba mwingine eti. Wengine wanakuta kwenye ndoa au mahusiano kila siku ngumi, kukikucha ngumi. Kumbe walikutana kwenye vitasa, wameenda kumwangalia Mandonga mtu kazi. Yeah, that was my time.
Shukrani sana, asante. Unaitwa George Gregory Joshua ndo jina lake. Good mwanangu.
Stori zako umezitoa wapi?
Nimezitunga mwenyewe.
Umezitunga mwenyewe?
Yeah.
Safi sana. Yani stori zako ni nzuri kali. Yani mimi mwenyewe nilikuwa nahisi au huyu kuna sehemu kakopi.
Hapana.
Sijui umenielewa. Lakini kitu kingine nilichopenda kwako ni kwamba ulivyoingia umejitambulisha, umeanza kuchekesha. Unajua watu wengi wanakosea wakipanda hapo wanasalimia. Sasa pale kwenye kusalimia watu wakigoma kukuitikia, maana yake na wewe unakuwa yani ile low kikawaida yani. Kwa hiyo ndio maana watu wengine unaona wakipanda kwenye majukwaa yani wanaingia na style zao, huyu atakuja na mziki, huyu atakuja sijui kazima taa, huyu atakuja hivi, sijui umeelewa eh?
Ndio.
Hiyo yote ni kuchukua ile attention.
Kuna wakati kuna vyakula ukila we mwenyewe unajihisi kabisa hapa hapa sijiamini amini. Kwa mfano maharage, ukiwa umekula maharage unakosa hata ujasiri wa kuwa mbele na rafiki zako. Unajikuta kwa mfano umekaa na rafiki zako ila unaona hapa tumbo limekaa. Unakuja kwanza pembeni kwanza. Nakatuliza kwanza. Alafu unarudi tena. Bana, yani bwana, yani tatizo ni kocha. Kocha itakiwa kwanza ambadilishe. Maana kocha alikuwa ameakanyaga. Wazazi wetu mara nyingi waga wana kama ana fedha unaona kabisa unamwambia mzee, mzee kuna kajinzi hapo kakali, kana kuenea hako. Mzee kana nienea aka kajinzi. Hebu ngoja tuzunguke zunguke kwanza afu tutapita. Kumbe unajua kabisa hapa hamna hela hapa.
Yaani mwanangu, cha kwanza kabisa ulivyoingia hapo nikakufananisha na mchekeshaji mmoja anaitwa Mzee Ujwangu marehemu. Yaani una body fulani ya design ile pale, au Mwanachia marehemu na nataja marehemu, mfano marehemu huyo. Story yako ya mara kwanza ulivyoanza ya maharage nikaona yes, mwamba kama ana kitu, ila ukakosa confidence. Ya pili ukapoteza kabisa.
First time.
Ya tatu ukapaisha. Ni ukipanda tu hivi kwanza ile tabasamu, tabasamu fanya hii. Umeona? Umeona vitu hivyo. Umeona ukitokea tu yani kisura chako fulani unaona visikio vilivyosimama kama Mr Bean. Yaani una vinjino fulani hivi yani. I say you are so beautiful, handsome for comedy. Kiingereza Cheka Kisomi. Unajua tunaona mimi sijui Kiingereza nini. You are good my friend.
Thank you, thank you.
All right.
Naitwa Abdallah Moshi, natokea IFM. Mimi naamini kucheka ni tiba, kwa hiyo sina haja ya kuwanyima watu furaha, kwa hiyo na make watu happy hivyo. Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Saidia kuimarisha wasanii wa filamu Tanzania. Bana, huyo jamaa mnamfahamu nyote. Mimi ndo aliyenifanya niache kufuatilia movie za kibongo, bongo movie yani. Umeona? Sababu huwa zinaanza zinaelewa kabisa, yani matokeo yake yamepangiliwa katika cast yani. Kwamba Yaani anataja wasanii alafu anasema kwamba imeandaliwa na wasanii wakubwa kutoka Tanzania akiwemo Martin White Z. Hivyo mnakerewa waka Z. Sawa, hapo anafunga, anafungua tena mabano. Kuna Ringo Macintosh Z. Kuna Abdalla Moshi Z. Na wengine wengi kibao. Sasa hapo kwenye kibao wengi wengi waliacha kuigiza kwa sababu yani nafasi yao ilikuwa pale kwenye wengine wengi kibao. Mimi najua kuigiza afu nakuwa wengine wengi kibao inakuwaje? Bana, wengi waliacha kuigiza for sure. Umeona? Alafu kuna matukio lazima kuwe kuna mapenzi. Cha kwanza, uchawi kipo iko, usaliti. Sasa anakwambia mapenzi. Abdalla, naomba uniache, sitaki mahusiano na wewe. Zi, uchawi. Zi, usaliti, sikutaki tena, ueleweki jamani Abdalla. Bana mimi nikaja kufuatilia movie za kibongo. Sasa hivi mimi nafuatilia movie za Kikorea huko, unakuta kidali kina ndevu nyingi afu ndo styling wa movie. Anakwambia konso inyo. Sasa inakuwa haipendezi afu kidali kabisa. Anakwambia wewe kuma kindiga mimi kuma wo. Bana kule mimi nikaona kwamba watu wana masiara sana. Nimeacha sasa hivi nachekesha.
Story zako zina relate na jamii, yani nice, safi sana. Confidence bado kidogo, unaona hata hapo ututazame.
Yeah, sure.
Kwa hiyo confidence bado kidogo, ila sio mbaya, unavyozidi kufanya unaweza mbele ukaja kuwa noma.
Sawa.
Kuwa mzalendo mwanangu.
Shukrani sana.
Ndio filamu zetu.
Haya wana bora.
Yaani hapo kati unazungumza namuona kabisa na msema wangu Sabanzi.
Mimi nakufuatiliaga wewe sana sana.
Mimi kwenye movie yangu kuna hiyo Z.
Zipo nyingi.
Hiyo Z. Kuna Tin White Z.
Hiyo ipo wewe ndio mwenyewe sasa.
Kuwa mzalendo.
Shukrani.
Sio mbaya, sio nzuri. Endelea na mazoezi. Una kitu.
Kwa majina naitwa George Joshua aka Kevlani, natokea Chuo cha Sayansi na Shirikishi Muhimbili MUHAS. Kuna issue sasa hivi, siku nyingi huwa kuna mara nyingi hivi vitu vinaitwa vya heartbreaks vinatokea sana, si ndio? Hiki kitu sasa hivi nimekuwa kama kipo on trending. Hebu DJ tupigie utuweke katika hiyo nyimbo, utuonyeshe kwamba sasa tupo katika mazingira ya heartbreaks.
Nilichopenda mimi nakuona sana kwenye uko kwenye kurap huko. Yaani unapendeza mno. Kakaangu Tin White waga anachukuaga wasanii wa kuimbaimba na wa manage nini.
Shukrani, shukrani sana. Shukrani sana.
Kwa hiyo ukiongea naye maybe kunawezekana ukatokea kitu.
George, kwenye Cheka Kisomi hapana.
Naam.
Mwanangu wewe unajua sana kuchana, ndio maana nikasema hapo wewe ni mtu wa kufanya tu hip hop hip hop. Oya baba.
Naam.
Unajua sana mwanangu kuchana.
Kwa hiyo mimi nitaita watu watatu, nitaomba nikiwaita mtasogea mbele kidogo. Johnson Joseph, alafu kuna Mshila Mshila pamoja na Ruge. Ondoka na Ruge. Yeah.
Michael, sogea mbele. Kelvin, Chief Kiando. Kati ya Chief Kiando, Kelvin pamoja na Michael, sisi tutaondoka na Michael.
Naomba nivae miwani. Yohana, come forward please. Alafu kuna Alon, kuna Abdalla Ahmad. Kama kawaida anabaki mmoja, wawili. Pagumu. Mna hata mtu anayejua gari yangu.
Tunaondoka na Abdalla mzee wa Z.
Lawi, Colin, Ezekiel. Tunabaki na Colin. Wengine asanteni kwa kushiriki.
Bana. Haya, Gregory na George. Joeni mbele. Nyie ndugu eh? Mbona majina yenu yamefanana hadi kwa wazazi? GG mpaka mwisho kwa JJ. Gregory Joshua, Gregory Joshua, si ndio? Ha? Lakini Joshua mwisho ipo hapo. Ah, bana hapa bana kiukweli alopita ni Gregory. Joshua tutane wakati mwingine. Yeah.
Mimi ni Savico Fashion, mfanyabiashara wa nguo, napatikana mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Lakini pia tuna maduka sehemu tofauti tofauti. Sasa nilivyoona jambo hili nikawiwa sana, nikampigia rafiki yangu hapa, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kuwa mbali na jambo hili bwana. Nikampigia simu bwana Tin White. Bwana niweke hapo bwana, mimi nikae walau ni support. Sasa kwenye sehemu ya kusupport nimeahidi kitu kimoja. Mimi kama mfanyabiashara wa nguo najua safari imeanza na inaendelea. Kwa wale washindi watano watakaopatikana, najua ni mchakato. Mchakato umeshaanza na unaendelea. Kwanza niwapongeze ambao wameshinda leo, lakini pia nisiwavunje moyo hawa walioshindwa kwa siku ya leo, kwa sababu kushindwa kwa leo sasa sisi tulikuwa tukakata moyo, tungekuwa tunavunjika moyo tungefika wapi? Mfanyabiashara toka nikiwa mdogo mpaka leo. Kwa hiyo inabidi kuendelea, lakini wajue kwamba ni lazima kubuni upya, sio kuja kwa njia hii unayoitumia sasa hivi. Watakaofika kwenye top 5 ile ya mwisho kabisa. Savico Fashion, watu wa mavazi ambao tunajipambanua kwa wanavaa watu wengi tofauti tofauti. Nitawavisha watu watano ambao ni final. Nitawavisha watu watano kuanzia juu mpaka chini.
Makofi kwake. Shukrani sana. Picha pamoja na Bwana Savco pamoja na washindi ameahidi top 5 kule mwisho atavalisha kuanzia juu mpaka chini majaji. Sisi tunavalisha. Upo bado baba? Haina shida tajiri.
Mina ngizoyithini le ndaba?
Cheka Kisomi.
Cheka
Angazi mina ngizoyithini le ndaba.
Cheka Kisomi
ChekoLenyeHadhiYaKisomi.
ndicho ambacho tulikuwa tukikifanya siku ya leo katika mchakato mzima wa kutafuta wale watano ambao watapanda steji ya Cheka Kisomi huko tunapoendelea. Hii ilikuwa ni wilaya ya Ilala na tumewapata watano. Watano wetu ni hawa hapa nyuma. Katika yote lakini tuna mwamba ambaye alikuja kufanya mchakato wa kuingia katika vichekesho vya Cheka Kisomi, lakini tukagundua na kipaji kingine, tukasema kwamba basi tumkaribishe hapa aweze kutufanyia 1 2 3 tuone kwenye upande wake, angalau kuna watu wengine watamuona baada ya hapa, kwa sababu tumemuona kabisa yeye kwenye upande wa hip hop kidogo ndio yuko vizuri.
Yeah.
Karibu sana ndugu yangu, tufungie namna hiyo.
Asante sana, asante sana.
Endelea kuangalia Cheka Plus channel 414 Azam TV. Keep it go maniga.
Cheka Kisomi, cheko nyazi la kisomi.
We
Cheka Kisomi, cheko nyazi ya kisomi. Cheka Kisomi, cheko nyazi ya kisomi.
cheko lenye hadhi ya kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi, ChekoLenyeHadhiYaKisomi, lenye hadhi ya kisomi.
Cheka Kisomi, cheko nyazi ya kisomi. Cheka Kisomi. Okay, cheka kisomi. Okay, sikia, mipango mingi nite Filipu mipango.
Yeah.
Mithali ya punchline na bado haijapita jando na washinda. Vita ya rap utazani Rambo, rappers wataka maxi na pa o kama bambo.
We.
Hatulalamiki mani tushakuwa masugu na kutushinda gumu kama kutongoza bubu vuguvugu.
We.
Zidisha kidogo mbona utatubu, mistari imepita gulu, vitisho kwenda ngudu. Sikia, vita vikali pata pesa.